Baada ya msanii wa Bongo Flava maarufu kama Harmonize baada ya kutangaza tarehe 25 kuwa ana surprise kibao, lakini pia alitangaza kuachia ngoma yake akiwa pamoja na Mbosso, lakini pia akiwa na vocalist. Sasa amekuja kutuletea surprise nyingine ambayo tumeweza kumuona kabisa kwamba Harmonize wameweza kurudiana na Kajala. Kiukweli huyu baba vitu hivi hapa mambo ya kina Posha anakuwa ni mgumu sana kushaurika upande wa Harmonize, lakini mitazamo imekuwa tofauti sana katika mastaa kibao na watu maarufu ambao wamekuja kureplay ama ambao wamekuja kucomment, lakini pia mashabiki nao wanadai kwamba wameweza kuachwa njia panda. Sasa kati ya mtu mmoja maarufu ambaye anafahamika kwa jina la Ostaz Juma na Msoma amekuja kushare posti ambayo ilikuwa inamuonyesha Kajala, lakini pia amekuja ku share post ambayo ni video Kajala alikuwa anajisnap. Picha hii hapa aliweza kuiposti Ostaz Juma na Msoma katika upande wa peji yake ya Instagram, akaandika kwamba baada ya kugundua Hamo na Kajala hawataweza kuachana, sasa nimekuja na jina jipya ambalo kimuita tu Kajala au Harmonize tayari inakuwa inaeleweka kabisa kwamba umemuita nani. Kuna majina ambayo yameweza kupita mengi, lakini Ostaz Juma na Msoma kuna jina ambalo ameweza kuwa bless ama ameweza kuwapa baraka nao. Sasa jina hili hapa anadai kwamba ukisema tu hatujala tunakuwa tumeshatambua kwamba ni kina nani ambao wanazungumziwa. Hizi hapa ni nukuu kutoka kwa Ostaz Juma na Msoma jinsi alivyoweza kuandika. Ni mtazamo wake upande wake. La je, na wewe shabiki kama shabiki una mtazamo gani kuhusiana na mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize? Niliweza kukuletea update ambazo nilikwambia kwamba Marioo waga ni mshikaji wake sana na Harmonize, lakini pia kuna vitu ambavyo Marioo alikuwa anavifanya ni kama vya kumuunganisha Harmonize aweze kurudiana na Kajala. Sasa huenda kwamba uwepo wa Marioo katika familia ya Kajala, uwepo wa Marioo katika urafiki wa Harmonize huenda kwamba umeleta manufaa au impact nyingine ya kurudisha mahusiano kati ya Kajala na Harmonize. Lakini kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja, dondosha comment hapo kwenye uwanja wa comment, usisahau kushare video hii hapa, lakini pia usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa like, turn notification, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu katika Bongo Media. Naomba uendelee kusalia katika Bongo Media ili uweze kupata update zetu tofauti tofauti. Huu hapa ni mtazamo wa Ostaz Juma na Msoma. Mtazamo wake kuhusiana na kwamba ameweza kuona kwamba hao watu hawatoachana na wala hawana kabisa mpango wa kuonyesha kama wanaachana. Hapo juzi nilikuja kukujuza kwamba Harmonize ameweza kumfollow Kajala, lakini pia Kajala kaweza kumfollow Harmonize kuelekea mwisho wa mwaka huu. Ikumbuke kwamba leo ni tarehe 27, tupo katika Christmas tunamalizia, lakini nilikujuza kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinachoendelea juu ya Harmonize pamoja na Kajala, maana ilikuwa sio kawaida tu kwamba huyu kumfollow mwenzie na huyu kumfollow. Sasa tutegemee kuona kwamba mapenzi na uvumilivu wataweza kuimaliza hii safari wakiwa wote. Endelea kubaki Bongo Media, baadaye nitakuletea update ambazo zinazoendelea.